Huwa anazungumzia swala la maombi kama jambo kubwa katika shughuli yake hii ambaye anaifanya Nabii Isaya. Sasa labda ni kitu gani ambacho ungetamani watu wakifanya zaidi ambacho kitakufanya wewe uwe na furaha siku zote, ujione kwamba wewe kazi yako inakwenda vizuri?
Jambo la kwanza ambayo mimi ningependelea sana, kama mimi vile jinsi nilivyopokea wokovu, na mimi ninapenda nione watu wakiwa wameokoka, wamemjua Mungu, wameachana na vitu ambavyo walikuwa wakiabudu mababu, walikuwa wanaabudu mabibi kule zamani, yani zile miungu. Kwa sababu watu wakiokoka na kumjua Mungu, kila kitu kitakuwa jepesi, kwa sababu hata ushindani wa shetani hakutakuwa tena na nafasi. Angalia sasa hivi kuna mambo mengi ambayo sisi tunaona, ambayo sisi tumeingia katika wokovu. Unakuta mchana kuanzia asubuhi mpaka jioni mtu ameshindwa kwenye ulevi, anakuwa anakunywa pombe tu. Haya, unakuta mwingine yeye anawaza ataenda kuiba wapi. Lakini kama mtu angeingia kwenye wokovu, hawezi akafanya vitu kama vile, kwa sababu atakuwa na hofu ya Mungu. Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Isaya, nataka niseme na wale ambayo wanaona kabisa ni gumu kuacha kitu fulani, kama wanywa pombe, wafuta sigara, wafuta bangi, sio gumu, yale ni maamuzi tu. Kusoma kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, neno linasema, mikono ya Bwana sio fupi, wala sikio lake sio nzito lisiweze kusikia. Kwa nini nimependa kusoma neno hilo? Sisi tunafahamu kwamba mikono ya Mungu sio fupi. Kwa kila jambo gumu, mikono ya Mungu inakuwa jepesi na sikio lake sio nzito. Kama vile mwanadamu anatafikiri katika sikio lake kwamba mimi ya kwangu ni nzito kusikia, kwa Mungu ni jepesi kusikia. Kwa nini wasimkaribie Mungu? Kwa nini wasiache zile vitu? Kwa hiyo mimi ninatamani kuambia Watanzania kwa ujumla, ama hata Tanzania mpaka nje, jambo la kutumia vitu kama vile pombe, kutumia vitu kama vile sigara, kutumia vitu kama vile bangi, sio vizuri, sio jambo jema. Wajaribu kushirikisha Mungu mioyo yao, waache zile vitu, kwa sababu ni anasa tu ya dunia, na ile haiwezi kaleta muunganiko ya wewe na Mungu. Amen.
Naam, ni Nabii Isaya Ombeli akizungumza na Mudisha TV moja kwa moja live hapa, na kubwa zaidi ni kile ambacho anaendelea kukifanya na watu wanaendelea kubarikiwa na haya mambo kadha anayoendelea kuyafanya hapa Kiteto. Lakini pia ametabiri kuwa Kiteto sasa inaenda kuwa shwari, tofauti na kipindi kilichopita ambapo tulishuhudia mvutano kati ya ukulima na ufugaji, watu walipoteza maisha. Lakini leo tunatamani na tunatazamia Kiteto ya amani, na itaendelea kuwa ya amani kwa sababu viongozi wa Mungu wameingilia kati na wanaendelea kuomba ili watu wabaki kuwa salama. Sina la ziada kwa leo hapa Mudisha TV. Jina langu naitwa Mohamed Hamad. Tuende pamoja, endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare Mudisha TV kwa habari zaidi. Kwa heri kwa leo.